Nitakwambia baadaye. Bwana Yesu apewe sifa. Agano la uzao, Yeremia 33 mstari wa 22. Yapo mengi yanayoelezea agano la uzao. Kuna agano la kibali, ndugu yangu. Mfano Kutoka 12:36, pale ambapo Mungu, mtumishi amelitumia leo neno leo, Mungu anawapa wana wa Israeli, anawaambia nendeni mkachukue vitu kwa Israeli na wale na kwa Wamisri. Na wale wa Misri kabla hawajaombwa wakaanza kuachia. Neno linasemaje? Waisraeli waliwateka nyara wa Misri. Nini kilichokuwa kinafanyika pale? Agano la kibali liliinuka. Bwana Yesu apewe sifa. Danieli 1:9, hilo ni agano la kibali. Danieli apata kibali na huruma machoni pa huyu mkuu wa matoashi. Agano la Yusufu lile la kibali, Mwanzo 39:21, lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu akamfadhili, akampa kibali machoni pa mkuu wa gereza. Kwa kuna agano la kibali kati ya Mungu na watendakazi wake. Sema amen. Amen. Kuna agano la ushindi. Utasoma Warumi 8:37, sisi ni wa kushinda na zaidi ya kushinda. Hilo ni agano. Mungu amesema sisi ni wa kushinda na zaidi ya nini? Yeremia 1:18 mpaka 19, nimekufanya kuwa mji wenye boma, nimekufanya kuwa nguzo ya chuma, nimekufanya kuwa ukuta za shaba. Watapigana nawe, lakini agano la ushindi. Kuna agano la baraka, ndugu yangu, ambalo alilitembelea Yusuf, alilitembelea Ibrahimu, alilitembelea Isaka. Kwa nini na wewe tusilitembelee leo? Yeremia 32:40 mpaka 40. Kuna maagano mengi. Sasa application ya haya maagano inakuaje? Agano la damu ya Yesu ambalo nimesema ndio agano kuu kuliko maagano yote, hilo linafananishwa na engine ya gari. Sema engine. Engine ya gari. Halafu haya maagano mengine ambayo ni branches yanafananishwa na gia. Maana yake nini? Ili gari liende lazima engine iwe on. Bwana Yesu asifiwe. Na engine inapokuwa on, gari haliendi tu, lazima uengage gear. Na ni driver ndiye anayejua ya kwamba ni wakati gani aweke gia namba 1, ni wakati gani abadilishe aweke gia namba 2, ni wakati gani atoke 2 aende 3, ni wakati gani atoke 3 aende 4, atoke 4 aende 5, atoke 5 arudi 1. Nani ambaye anafanya hiyo kazi? Dereva. Anayecheza na haya maagano ni dereva katika ulimwengu wa roho, ambaye si mwingine bali ni mimi na wewe.
Amen.
Agano la damu ya Yesu ni kama injini ya gari. Hiyo ndio inaweka on maagano mengine yote. Lakini agano haya mengine yote, sasa unapokuwa unajiombea kwa habari ya baraka, simamisha agano la baraka. Lakini huku umeshaingiza, umesha engage, engine iko on, ambalo ni agano kuu la damu ya Yesu Kristo. Unapoliweka on lile gari lako, engine hiyo imeshawaka. Engage agano linalohusika wakati unapoombea kitu fulani. Simamisha agano lile ndio liseme kwa habari ya kile unachokihitaji wakati ule. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine tunakosea katika kuomba kwa sababu tumeacha maagano kule, sisi tunaomba. Bwana Yesu asifiwe. Kuna agano, anasema hivi, agano la Mungu linapokuwa ndani ya mwanadamu, sikiliza, very important, very important, muhimu sana. Agano la Mungu linapokuwa ndani ya mwanadamu ni kama mwanamke aliyebeba mimba. Mwanamke huyu aliyebeba mimba anajua atajifungua baada ya miezi 9. Lakini wanawake wenzangu, nikikuuliza, je, unapokuwa mwezi wa 6, wa 7, wa 8, unajua ni tarehe gani hasa unajifungua yule mtoto? Unajua? Unajua wanawake mlioko hapa? Hujui. Anayejua siri ya yule mtoto atatoka lini?
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati mtoto anapotakikana kutoka, huna cha kufanya. Haijalishi kama uko hospitali, haijalishi kama uko nyumbani, haijalishi kama uko shambani, haijalishi kama uko saluni, mtoto akifika kutoka anatoka tu, hakuna kumzuia kutoka. Hata kama hakuna daktari, hata kama hakuna daktari. Wanawake wangapi wanazalia nyumbani? Agano la Mungu linafananishwa na staili hiyo. Niambie kwa nini? Aliyebeba agano ni kama mwanamke mjamzito. Tatizo la mbeba agano na mwanamke mjamzito ni hivi: mbeba agano hajui mimba aliyoibeba ni ya miezi mingapi, mpaka Roho Mtakatifu amwambie mimba yako sasa tayari wakati umefika ni wa kujifungua. Kama sisi ya familia MGP ambapo Roho Mtakatifu ametuambia wakati wa kujifungua ni mwaka wa 2019. Kaa standby. Miaka yote tulikuwa tunatembea tuna mimba, hatujui tunajifungua lini, lakini Roho Mtakatifu ametangaza, hey, kaa standby, wakati wa kujifungua ni mwaka 2019, si 2018, si 2020. Unaanzia 10 na ngapi? Kaa sawa sawa, mtoto anakaribia kutoka. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa imekaa namna hii. Oh, haleluya, haleluya.
Amen.
Mwaka 2019 ni mwaka wa kujifungua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni mtoto gani anazaliwa? Mimi sijui. Ni mtoto gani anakuja? Mimi sijui. Anayejua ni aliyekupa mimba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maagano, mimi vile nitajifungua sivyo vile wewe utajifungua, kwa sababu agano langu mimba vile nilipewa na baba yangu si vile wewe ulipewa na baba yako, ambaye baba yetu ni mmoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu wengine wako kama tembo. Unajua kuna watu kama tembo. Tembo anabeba mimba miaka miwili linatembea tu, lakini ukimfananisha na nguruwe, nguruwe kila baada ya miezi mitatu watoto 10, miezi mitatu watoto 20. Kuna watu wametembea kama matembo, yamebeba agano. Huu mwaka 2019,
Amen.
mwaka huu matembo ambayo mengi yamekaa ndani ya nyumba hii leo yanakwenda kujifungua.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nani ananielewa? Apige kelele aseme
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa sikia, sijui unamzaa mtoto gani, lakini Mungu anajua. Ninachokijua huu mwaka agano linachanua. Agano linafanya nini?
Linachanua.
Kaa standby. Wacha uvivu. Usije ukakutwa barabarani, usije ukapitwa. Hakikisha unakutwa clinic, mtoto anapokelewa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Mtu aliyebeba agano. Oh Mungu wangu, muda huo sasa. Mtu aliyebeba agano anafananishwa na kitu kinachoitwa a volcanic mountain. Sema volcanic mountain.
Volcanic mountain.
Mlima uliojaa volcano. Sema mlima uliojaa volcano.
Uliojaa volcano.
Iko hivi. Kwenye jiografia tumefundishwa kuna aina tatu. Wangapi wamesoma jiografia? Darasa la kwanza mpaka la saba. Form 1 mpaka form 4. Geography. Naomba nigeuke leo kuwa mwalimu wa jiografia katika madhabahu ya MGPM. Sikia. Volcanic mountains iko ya aina ngapi? Ya kwanza kuna kitu tunakiita active volcanic mountain. Active maana yake yenyewe inachemka wakati wote. Afrika sidhani kama tuna mlima kama huo. Alafu yani wakati wote lile mlima linatema moto na cheche. Mlima wa pili unaitwa dormant. Sema dormant volcanic mountain.
Volcanic mountain.
Hata bibi anasema vizuri kuliko vijana. Bibi anasema vizuri, sema dormant volcanic mountain.
Volcano. Mountain.
Yes. Kwani nani kasema kwa mbele za Yesu hatusemi Kiingereza? Haleluya, haleluya. Huu ni mlima wa volcano lakini umetulia. Ha, umetulia. Mwambie, mgeukie jirani yako, mwambie huu mlima umetulia. Mwambie umejaa volcano lakini umetulia.
Ya volcano lakini umetulia.
Mwangalie machoni, mwambie huu mlima umetulia. Tuuache huu mlima. Mlima wa tatu unaitwa a sleeping volcanic mountain. Sema sleeping. Ni volcanic mountain iliyolala. Dormant ni kama mlima Kilimanjaro. Huu hatutegemei siku moja utalipuka. Sisi Wachaga tumerelax chini ya mlima Kilimanjaro. We are okay and we are fine. Hallelujah. Mungu alitupendelea Wachaga na Wapare. Amen. Mlima Meru ni kama a sleeping volcanic mountain. Anytime mlima Meru utalipuka, hatujui ni lini. Ni kama Olololengani. Bwana Yesu asifiwe. Mbeba maono anafananishwa na a sleeping volcanic mountain. Kuna wakati ametulia, kuna wakati huo mlima umelala, haujalipuka. Na wakati huo sleeping volcanic mountain utakapokuwa umetulia, sikiliza nikwambie, mtu yeyote ana uwezo wa kuupanda wakati wote. Leo mnapanda mlima Meru, mnashuka, mnakwenda mnapanda Oldonyo Lengai, mnashuka, mnakata kuni, mnateremka, mnapeleka mifugo, mnashuka. Wengine wanalima juu ya mlima Meru na mlima Oldonyo Lengai. Uongo si uongo? Wakati utafika ule mlima anajua Mungu utalipuka, utatoa volkano. Kulipuka maanake unatema lava, kitu kinachoitwa lava. Unapotema lava, hakuna kiumbe hai kinachoweza kusogelea ule mlima. Walioupanda, waliokata kuni, salama yao ni kukimbia na kuhama eneo, ikiwezekana kuhama kijiji ama mji. Huyo anafananishwa na mtu aliyebeba agano. Mlima uliolala unapolipuka, ukirusha lava, hakuna anaweza kusema leo utarusha kilomita ngapi. Anayejua ni Mungu. Sana sana serikali inachokifanya inatuma hokohoko huko, inaenda kuhamisha watu kutoka katika eneo hilo eneo na kuhamisha kwenye miji mingine. Bwana Yesu asifiwe. Ukilipuka unatema moto. Urefu wa lava unapokwenda anajua Mungu. Nimesema tena, kuna wakati wabeba maono sisi, sema sisi, mara nyingi tumefananishwa na a sleeping volcanic mountain. Kuna kipindi agano lilikuwepo lakini limetulia, limetulia ndani ya mtu, lina operate slowly, haliko loud. Kipindi hicho watu wanaweza wakakutukana. Kipindi ambapo agano lako limetulia, au kipindi ambapo you are a sleeping volcanic mountain, watu wanaweza wakakukashifu wanavyotaka, watu wanaweza wakakudharau wanavyotaka, shetani anaweza akainua vita dhidi yako anavyotaka, watu wanaweza wakakuonea wanavyotaka, watu wanaweza wakakuvika aibu wanavyotaka. Wakati huo umetulia, wewe ni a sleeping volcanic mountain. Wanaweza wakakudhalilisha ukalia unavyoweza. Wakati huo wewe you are a sleeping volcanic mountain, haujaerupt bado. Hicho ni kipindi ambapo tangu umezaliwa mpaka tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 2018 ulikuwa a sleeping volcanic mountain. Kuanzia baada ya dakika chache, wakati tutakapotoa mwanakondoo hapa, Majira na nyakati, majira na nini?
Nyakati.
Mwaka 2019 uko wakati Mungu anasema yeye ni Mungu anayetunza nini?
Majira.
Na Mungu anaheshimu agano lake na watu wake, halisahau. Labda wewe mwanadamu ukae kizembe zembe, lakini ndugu yangu, Biblia inasema Mungu wetu ni Mungu wa majira na nyakati.
Amen.
Na wakati umefika ambao ni mwaka wa 2019. Katika Hesabu, sema Hesabu 17, na kuomba wewe binafsi, muda umetupiga mkono, ukasome leo.
Hesabu 17.
Nimetoa assignment eh? Ukasome Hesabu 17 anzia 16, soma yote sura 16 ya Hesabu, soma sura ya 17, soma sura ya 18, alafu utakuja kuniambia kitu. Kuna kipindi watu walimchokora sana Musa na Haruni. Walimchokora sana Musa na Haruni. Si watu hawa, ni watu wenye agano. Wana wa Israeli walimtesa Musa na Haruni. Mungu wakati huo Musa na Haruni walikuwa ni a sleeping volcanic mountain. Wamebeba agano, wana struggle kutimiza agano. Lakini hapa sana sana ninamwongelea Haruni. Sikiliza kwa makini, ninamwongelea Haruni. Wakati Musa na Haruni wanafanya kazi mpaka inafika Hesabu 16, 17, Haruni alikuwa agano lake limetulia. Kwenye sura ya 17 Biblia inasema waliibuka kuanzia mstari wa 16 ndugu zake wa damu. Aliinuka kaka yake wa kuzaliwa na baba mmoja aliyeitwa Kora wa ukoo wa Lawi. Aliinuka Kora, kama vile haikutosha, akaenda kwa baba mkubwa anaitwa Ruben, akamchukua kijana kule anayeitwa nani? Anaitwa Dathani, na mwingine anaitwa Abiramu. Akatengeneza nao kiringi cha kumfanyia hila ndugu yao anayeitwa nani? Haruni. Wakati huo agano la Haruni limetulia. Haruni ana struggle na Musa, ana struggle. Hao watu wakaweza kumobilize watu 250, wakakusanya watu 250 wa kumpinga Haruni. Nini? Kwani Haruni wewe ni nani? Ndiyo mmetutoa Misri, kwani juu ya nini Bwana? Kwani kama mmetutoa Misri ndio mje kuwa makuhani wetu? Haijalishi Bwana, hata sisi tunaweza kuwa makuhani, kwani ni nyie tu? Mungu anasema, akamwambia Musa, nenda chukua makabila yote ya wana wa Israeli, makabila 12. Chukua fimbo, kila kiongozi wa kabila aandike jina lake kwenye fimbo akukabidhi. Makabila yote 12 yakaandika majina yao ya viongozi wa Lawi, wa Yuda, wa nani, wa Rubeni, kiongozi. Akamkabidhi Musa fimbo. Mungu akamwambia Musa, na Haruni naye aandike jina kwenye fimbo yake akupe. Haruni akafanya hivyo. Biblia inasema Musa akazichukua zile fimbo zote 12 akaingia nazo kwenye madhabahu ya ushahidi waliokuwa wanaabudia wana wa Israeli. Biblia inasema kesho yake, Mungu ni Mungu wa majira na nyakati. Wakati anapokusudia kufanya kitu, inawezekana vita ikawa kali kuliko mwanzo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwenye Hesabu 17 mstari wa 8 Biblia inasema hivi: ilikuwa siku ya pili yake, Musa akaingia ndani ya hema la ushahidi, na tazama, ile fimbo ya Haruni iliyokuwa kwa nyumba ya Lawi ilikuwa imechipuka, imetoa chipukizi na kuchanua maua na kuzaa malozi mabivu. Kwa Kiingereza Niliposoma hapa nikasema malozi ni nini? Nikaenda kwenye Biblia ya Kiingereza nikakuta ni almonds. Almonds, yale matunda fulani yanaitwa almonds. Likawa limetoa, imagine fimbo ilifanya mambo makubwa manne. Fimbo ya Haruni ilichanua. Bwana Yesu asifiwe. Ilichipuka moja, ikatoa machipukizi mbili, ikachanua tatu, maua hiyo, na ikazaa malozi. Pale kuna fumbo. Usisome tu pale ukaanza kuona ni fimbo ya Haruni. Mungu alikuwa anatoa ujumbe hivi, walimchokora Haruni vya kutosha, lakini Mungu alikuwa anawatizama. Wakati wake ulipofika mwaka 2019, wakati wa Bwana ulipofika, Mungu alichanusha agano lake na Haruni. Agano la Mungu na Haruni ndipo lilichanua rasmi, likaanza kupigana, likaanza kutoa machipukizi, likaanza kuzaa matunda. Wakati huo ni katika Hesabu 17 mstari wa 8. Kule nyuma walimfanyia Haruni walivyotaka. Sasa ukitaka kujua ya kwamba Mungu hakuwa anaongelea fimbo, alikuwa anaongelea agano lake na mwanadamu. Kuna wakati agano lako lilikuwa dormant kama la Haruni, lakini kuna wakati agano lako ambapo ni sasa linaanza kuchanua, linatoa machipukizi, linatoa maua, alafu linazaa matunda. Sikia katika Hosea 14 mstari ule wa 4 mpaka ule wa 7, ndio utaelewa Mungu pale hakuwa anaongelea habari ya fimbo, alikuwa anaongelea habari ya agano lake na Haruni. Mungu alisema inatosha, sasa ninasimama. Neno la Mungu linasema hivi, mimi katika Hosea 14 mstari wa 4 mpaka wa 7, neno linasema hivi, mimi nitawaponya kurudi nyuma kwao, nitawapenda kwa ukunjufu wa moyo, kwa maana hasira yangu imemwacha. Nitakuwa kama umande kwa Israeli. Kumbuka mto Pishoni. Nitakuwa kama umande kwa Israeli, naye atachanua maua kama nyinyoro. Anaongelea fimbo, anaongelea mtu, anaongelea taifa. Anasema naye nitakapokuwa umande kwake, anasema naye atachanua maua kama nyinyoro na kueneza mizizi yake kama Lebanoni, machipukizi yale, matawi yake yatatanda na uzuri wake utakuwa kama uzuri wa mzeituni na harufu yake kama Lebanoni. Na watoto wakao chini ya uvuli wake, na wao wakao chini ya uvuli wake watarejea. Maanake wale wanaokutegemea watafufuka kama ngano. Maanake agano lako linapochipuka si kwa ajili yako tu, ni kwa ajili ya wale pia wanaokutegemea wewe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema wale wakaao chini ya uvuli wake watarejea, watafufuka kama ngano na kuchanua maua kama mizabibu, harufu yao itakuwa kama ya divai. Maana yake nini? Kuchipuka au kutoa machipukizi, maana yake ni wakati wa Bwana ambapo amelimwagilia agano lake, na agano lake linahuishwa ndani ya mwanadamu, linatoka kuwa sleeping linakuwa active, yaani linakuwa hai.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maua maana yake ni nini? Maua, anasema fimbo ya Haruni ikachanua maua. Na hapa anasema atakuwa amechanua kama nyinyoro. Kuchanua maua maana yake nini? Maana yake wema na uzuri wa Mungu na furaha ya Mungu iko juu sasa ya yule ambaye agano lake linachanua. Kwa nini ninasema hivyo? Ukisoma Zaburi ya 90 mstari wa 17, neno linasema na uzuri wa Bwana Mungu wetu uwe juu yetu.
Manake kuchanua maua manake nini? Manake uzuri wa Mungu Baba uko juu yako, na uzuri wa Mungu utakapokuwa juu yako, niambie ni ubaya wa nani utakao kushinda? Bwana Yesu apewe sifa. Kutoa matunda. Fimbo ya Haruni baada ya siku ya pili tu ilitoa matunda. Maana yake nini katika ulimwengu wa roho? Maana yake agano lako linaanza kazi kwa ile nguvu, kwa ile capacity ya Mungu aliyoweka ndani yako, na sasa unaanza kumzalia Mungu matunda na yeye anakufurahia.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa shetani mara nyingi tumesema kwamba agano la Mungu linapokaa ndani ya mwanadamu, maana yake ni Mungu mwenyewe. Kusudi la Mungu ni Mungu mwenyewe ndani ya maisha ya mwanadamu.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa hilo kusudi ni thamani, na shetani siku zote hapigani na mwili wako, hana time na mwili wako, hana time na urembo wako, uzuri wako ama akili zako. Pengine ana time na akili zako, pengine hiyo ndio ile thamani. Shetani mara nyingi anaangalia ule uthamani, anajua lile agano Mungu alilosaini na wewe kabla hujazaliwa. Hujasikia watu walitekwa siku wamezaliwa tu? Haujasikia kuna watu waliwahi kutekwa siku anatoka tu tumboni mwa mama yake, alidakwa moja kwa moja pale na shetani. Nini? Shetani anaogopa asije ukafika wakati ukaerupt ukawa volcanic mountain, kwa sababu wakati ukiwa active shetani hana la kufanya dhidi yako. Kwa hiyo mara zote shetani anapingana na wewe usifikie ile majira na nyakati ambayo Mungu ameikusudia ya lile agano kuwa active.
Amen.
Imeeleweka wana wa Mungu?
Amen.
Shetani muda wote anapigana na agano, usifike ule muda ambao Mungu ametaka agano lako na yeye lichanue. Sasa wengi tumepigwa, wengi tumepigika. Nani hajawahi kupigika? Anyoshe mkono juu. Kwa nini tumepigwa? Tumepigwa kwa sababu ya ile thamani tuliyobeba. Tumepigwa kwa sababu ya yule Mungu aliyekaa ndani yetu. Siku zote shetani ana shida na Yesu Kristo. Sasa hamwezi Yesu. Anachokifanya ni nini? Unachokifanya ni nini? Huwezi kumfikia mtu aliyetengeneza magari ya Toyota Japan. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Roho Mtakatifu yuko kazini, mwache msimsikilize, tuendelee. Sasa kinachotokea ni nini? Wewe kila siku ikipita gari ya Toyota, gari mbaya hii, hii haifai, unaipiga mawe, unaitoboa matairi, unaikwaruza. Lakini shida sio gari, shida sio ile pickup ya Toyota, shida unamchukia aliyetengeneza pickup ya Toyota. Sasa ndio vita yetu na shetani. Yeye ana shida, anamwonea wivu Jesus Christ. Alitupwaga chini huyu kwa sababu ya kiherehere cha kupambana na Yesu. Sasa anachokifanya, anapambana na products za Jesus. Sasa usipokuwa makini ndugu yangu, ukajitambua kwamba wewe ni brand ya Jesus, wewe ni brand, ni make ya Jesus, ukatembea kama brand ya Jesus, ukatembea kama product ya Jesus, unapigwa mpaka hutafika siku ambayo agano linatakiwa lichanue. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Wengi tunakosea, tunapitia majaribu na kuanza kujihurumia, tunaanza kulalamika, tunahuzunika, mbaya zaidi tunakata tamaa, badala ya kumsihi Mungu achanushe agano lake lianze kazi na kukufanya uwe ile brandi aliyotaka uwe. Neno, sikia kwa nini nimesema Mungu, lile agano lililo ndani yako, nataka uelewe ni Mungu ndani yako, na nitamalizia hapo. Lile agano lililo ndani yako ni Mungu ndani yako. Soma Isaya 29 mstari wa 7 hadi wa 9. Neno linasema Isaya 29 7 mpaka 9, na wingi wa mataifa wapiganao na Ariel, wote wapiganao naye, haijalishi wingi wao, wote wapiganao naye na ngome yake, nao wamudhio watakuwa kama ndoto na maono ya usiku. Tena itakuwa kama mtu mwenye njaa aotapo, kumbe anakula, lakini amkapo nafsi yake haina kitu. Na kama mtu mwenye kiu aotapo, kumbe anakunywa, lakini amkapo, kumbe anazimia, na nafsi yake inatamani. Hivyo ndivyo utakavyokuwa huo wingi wa mataifa waletao vita juu ya mlima Sayuni. Sasa sikia, huu mlima Sayuni ni nani? Nimesema ni wewe, sema ni mimi.
Ni mimi.
Ni mimi hapa.
Ni mimi hapa.
Sasa kwa nini ninakwambia agano ni yeye anayeketi ndani ya mlima? Utasoma katika Isaya 8:18 utaona hiyo connection. Angalieni mimi na watoto hawa niliopewa na Bwana tu ishara na ajabu katika Israeli zitokazo kwa Bwana wa majeshi, yeye akaae katika mlima Sayuni. Kwa hiyo huyu Bwana wa majeshi anaketi katika mlima Sayuni, Isaya 8:18. Lakini huu mlima Sayuni ni wewe na mimi, na anavyoketi pale ndivyo agano linavyoketi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu anavyoketi kwako sivyo anavyoketi kwangu. Tatizo la wana wa Mungu, tunaishia kuigana. Unataka kuishi kama fulani anavyoishi, unataka kuangalia muda wa fulani kufanya hichi na ufanye, unataka kuwa kama fulani, huduma yako unataka ifananishwe na huduma ya fulani. Sivyo. Mungu anavyoketi kwa mtumishi Nehemia sivyo anavyoketi kwa mtumishi mwingine katika kanisa jingine. Bwana Yesu apewe sifa. Agano la Mungu na mtumishi wake Nehemia sio agano la Mungu na mtumishi wa Mungu Mwakasege. Hivyo ni vitu viwili tofauti. Mungu anavyoketi kwangu sivyo anavyoketi kwako. Chunga sana, acha kwenda kama wengine waendavyo, acha kuiga. Muulize Mungu, umeketi ketije ndani yangu? Wakati ameketi ndani ya Nuhu, hakuna mtu aliyewahi kujenga safina before. Aliketi kwake ndipo safina ikajengwa. Alimpa Nuhu specifications za safina. Haikuwahi kuwepo mtu aliyejua kwamba safina itajengwa urefu mikono 300, upana mikono 50, kwenda juu mikono 30. Hakuna mtu aliyewahi kujua. Mungu alivyoketi kwa Nuhu sivyo alivyoketi kwa Daudi. Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Wangapi tunaelewana nao? Kuanzia leo tukitoka hapa, kwa sababu tunakuwa recharged, kwa sababu tunakuwa activated baada ya kutoa tu ile sadaka hapa, anza kumsihi Roho Mtakatifu aseme na wewe. Anaketije ndani yako? Anaketi vipi ndani yako? Usiangalie jirani wako anaketi vipi. Kuna wengine wanafuata vile Mungu ameketi kwa mume wake. Kuna wengine wanafuata vile Mungu ameketi kwa mke wake. Siku ya kurudi kwa baba, hujuani na mume wala mke, haujuani nao. Utajibu sawasawa na alivyoketi ndani yako. Sana sana msaidie partner wako ajitambue, ajue jinsi gani Mungu ameketi ndani yako, lakini acha kuiga. Bwana Yesu apewe sifa. Kesho tutaendelea Alhamisi na somo linalosema hivi: wakati agano limeanza kuchanua, nini kinatokea? Naomba nikupe dondoo moja tu ambayo tufunge nayo. Wakati agano limechanua kwa Esther, wakati Ahasuero anamuoa Esther, alioa uzuri, kabinti karembo, kazuri, tena ka Kiyahudi. Wanawake wa Kiebrania walikuwa wanawake wazuri, walikuwa wanawake wazuri. Kina Sara alitueleza mtumishi Pondo hapa, Jinsi Sara alivyokuwa beautiful, Rebeka alivyokuwa beautiful, Raheli alikuwa mzuri. Kwa hiyo hawa wanawake wa Kiebrania wana tabia ya kuwa wazuri. Ndivyo ilivyokuwa kwa Esther. Ahasuero akamwoa mwanamke mrembo, akajua tu hichi ni kibinti. Tena Esther alikanywa na mjomba wake Mordekai, akamwambia usiseme wewe ni Myahudi. Esther alitulia kwenye nyumba ya Mordekai akiwa ni mke mwema. Alikuwa ni sleeping volcanic mountain. Ametulia kama mke, anapika, anamsevu mume wake, anaenda vizuri, anatengeneza nyumba, mke mzuri. Siku agano la Esther limechanua, siku wakati wa Bwana ulipofika, agano la Esther likachanua, kusudi la Mungu ndani ya Esther likasimama. Esther alinyanyuka, si Esther bali lile kusudi ndani ya Esther lilinyanyuka likampa ujasiri. Akaingia kwenye nyumba ya mfalme bila kibali maalum. Hakujali protokali, hakujali kutafuta kibali kwa waziri mkuu ambaye alikuwa Haman. Aliingia kwa mfalme. Tizama, agano likinyanyuka linaachilia utisho. Popote unapopenda unashangaa watu wanakupisha. Kokote unakopita unashangaa unapewa fedha. Si wewe, acha kushangaa.
Amen.
Agano linaposimama unashangaa. Neno la Mungu linasemaje? Linasema utishi wangu utatangulia mbele yako, utawafanya adui waonyeshe maungo yao mbele yako.
Amen.
Neno la Mungu linasema nini? Linasema uvumi wako utawatetemesha wengi, wakisikia jina lako wanatetemeka. Nini? Si wewe, agano limechanua.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Esther akaingia kwa mfalme. Si Esther wakati huo, sio yule mwanamke mrembo, si kale kabinti ka Kiyahudi. Wakati anaingia, aliingia kama mwanamke ambaye agano limechanua. Akafika kwa Mordekai, kabla hajasema, kabla Esther hajafungua kinywa, Mordekai alikuwa tayari kumwambia, hey, unataka nini mama? Ufalme chukua. Ufalme na uhakika, anamwambia hata nusu ya ufalme wangu nitakupa. Nina uhakika Esther wakati huo alimwambia, sikia baba, sitaki nusu, nikabidhi ufalme wote. Mordekai angesema chukua.
Amen.
Wakati huo ni kitu gani? Agano limechanua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Agano likichanua, ndugu yangu, huhitaji kubembelezana na watu. Unasema shoulders, head, unapita majestically.